Yaani sijashawishiwa na mtu kufanya mziki, zaidi mziki ndo imewezaga washawishi watu akaniambia bro, una kitu kikubwa kuliko watu ambao tunawasikia.
Unahisi mashabiki wako wanapenda mziki gani, R&B au hip hop? Unamsikiaje basi unapozungumzia Mr. Gave, unamsikia mtu gani?
Namsikia kama unavyomsikia, kama unamweka msanii bora na mimi pia naweza nikamweka hivyo kwa sababu sina sikio la kufa. Ya, naheshimu kazi yake, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi nzuri.
Mr. Gave aliwahi kuzungumza kwamba yeye akifa mziki wa Uvira utakuwa kabisa umekufa. Wao unajipangaje kwa hiyo?
Mr.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala walioko kanisani, unaposikia Best Voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubuki bususera abakobwa bose. Intare watinya muri exclusive interview. Nikushukuru sana wewe tayari umeshabonyeza button nyekundu chini ya video yako nikisema ni Panoraman TV. Moja kwa moja nimshukuru Alpha J behind the camera, na siku leo nimleta nguli wa msanii Uvira na nizungumzia Achillian. Inakuwaje brother?
Fresh vipi?
Poa kabisa.
Yeah.
Welcome mara ya kwanza kupiga nao story ndani ya Panoraman TV.
Asante.
Mambo matatu ambayo unayafanya asubuhi ukiamka.
Nasali, nafanya gym na naangalia kisi nitajibu message.
Achillian ni nani na ni mtu gani wa design gani?
Achillian ni mtu ambaye anajikubali na ni mtu ambaye hana muda wa kumbadilisha mtu. Ni mtu ambaye anakuwa na watraiter mieux wale watu ambao wanamtraiter bien.
Mmoja ndani ya mashabiki zako anaulizana vipi Achillian unapiga hip hop fresh na R&B unapiga fresh. Huyo ujanja umeokoa vipi?
Kwa sababu nilikuwa forced kufanya mziki na mziki. Yaani sijashawishiwa na mtu kufanya mziki, zaidi mziki ndo imewezaga washawishi watu akaniambia bro, una kitu kikubwa kuliko watu ambao tunawasikia.
Son of Kivu ni moja ndani ya EP yako ambayo imepatia title kama hiyo. Imejipangaje hiyo? Son of Kivu, why? Kwa nini?
Kwa sababu niligundua vijana wengi ambao wana vipaji hawaelewi kwamba hicho kipaji wanaweza kukitumia kama mwanga ili wakomboe taifa ambalo limeshaangamia kwa sasa. Unajikuta vijana wengi ni watu ambao wana kitu ambacho sio tena nani potentiel kwa jamii. Unajikuta ni kipaji ambacho ni hafifu akiangazi. Nikafanya hiyo ikuwe éveil conscient ya kila jeune aelewe kwamba ana kipaji ambacho kinaweza kikaangazia jamii kwa kufanya vijana wa taifa la kesho dans le bon sens.
Unahisi mashabiki wako wanapenda mziki gani? R&B au hip hop?
Kila mtu ana ladha yake, lakini kutokana jinsi nimejitangaza R&B, watu wengi wanapenda R&B sana. Yeah.
Okay. Basi tunaendelea na swali moja tu Mr. Gave. Ni kitu gani ambacho kati yenu?
Sijui.
Unamsikiaje basi unapozungumzia Mr. Gave? Unamsikia mtu gani?
Namsikia kama unavyomsikia, kama unamweka msanii bora na mimi pia naweza nikamweka hivyo kwa sababu sina sikio la kufa. Ya, naheshimu kazi yake, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi nzuri na hiyo respect naamini kwamba inatosha kwake.
Nyimbo gani ambayo imekutoa na kuonekana kama superstar?
Sijui, ila nahisi ni nyimbo nyingi. Nitasema mimi ni msanii mdogo sana ambaye hadi sasa na niko kwenye process ya kutangaza jina. Kuna watu wamenijua jana kupitia Mtarajiwa, kuna watu wamenijua leo kupitia Lucifer, kuna watu wamenijua juzi kupitia Mtachana tu, kuna watu wamenijuaga ya 2 ans passé kupitia track ambayo ziko ko. Siku baada ya siku na kusanya mashabiki wengi kutokana na kazi ambazo nazifanya siku baada ya siku.
Collab yao na Dolly Sykes ilikufaidisha nini kwenye maisha yako?
Connection, nasema ni collab ya kwanza ambayo nilifanya kabla sijafanya hata Enoch Bella. Kwa hiyo ni bro ambaye ameniongezea elimu na connection pia ma TV tofauti tofauti. Nilikuwa napewa exposure ambao ndio wengine wanatumia hela kwa sababu ya kipaji changu. Alikuwa anani defense kama mdogo wake, sorry.
Tunzo gani ambayo wakati umeenda kuichukua umejipanga sana na ukaichukua kwa heshima?
Hakuna cha kujipanga, ndasema hii hapa Best Voice Artist in Burundi kwa mara ya pili, kwa mara ya kwanza nilikuwa niko na self confidence, lakini kwa mara ya pili kulikuwa kuna ushindani mwingi. Ndio wakati nilichukua ndasema wow.
Mr. Gave aliwahi kuzungumza kwamba yeye akifa mziki wa Uvira utakuwa kabisa umekufa. Wao unajipangaje kwa hiyo?
Ni kauli yake, mi siwezi nikawa na maneno ya kuzungumza kuhusu volonté ya mtu. Kila mtu amepewa mdomo, anaongea anachokisema. Yeah.
Nyota gani ya Achillian ambayo hataki kuizima siku moja na anahitaji siku moja aweze kufika kwenye hiyo sehemu?
Sijakuelewa hapo.
Nyota gani yako ambayo hutaki kabisa kuizima na unatamani ufike wapi kwenye siku moja?
Mi ndasema nina karama ya uandishi kwa kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nifanye, na namshukuru Mungu kwa siku chache ambazo amenipatia hapa chini ya jua. Kwa hizi siku nitatamani kwanza au moins hata 90% nikamilishe vitu ambavyo nilivyotaka, yani nifundishe kupitia maneno yangu. That is.
Okay. Niseme kwamba ipi ngoma ya Belami Muka ambayo unahisi itashinda Naula?
Watu unajua dunia sasa bro. Watu wana sikio yao na le monde actuel ni watu wanapendaka divertissement, joking, vitu ambavyo viko serious hawaipendaki sana. Na hii hatuwezi tukaitangaza, ila kazi ambayo wacha nitangaze nimefanya naye ni miongoni mwa kazi ambazo hata mimi nikisikia, hata nikisikia na sikio mbaya nasema, "Ah, this is the track." Acha niwaambie watu kitu ambacho nimefanya na Belami itakuwa ni correction ya nyimbo zote ambazo zimeshafanyiwa Uvira kama collab. Yeah.
Nikushukuru sana Mr. Achillian, kwanza tumepiga story mbili tatu na wewe.
Acha na mimi washukuru bra. Mbarikiwe.
Amen, amen. Bana, nitoe shukrani kwa ameshabonyeza button nyekundu chini ya video yako nite DRAMA ubuki busesera abakobwa bose. Nimekuwa na nguli wa msanii Uvira Achillian Stoke.